Ya, tumekuwa tukifahamu kuwa TikTok ni mtandao ambao unafanya vizuri sana kwa miaka ya hivi karibuni. So mtandao wa TikTok unamilikiwa na jamaa mmoja ambaye anaitwa Zhang Yiming. So ni jamaa ambaye anatokea China. So huyu mwana bwana amekuja kuleta mapinduzi kwenye mitandao mingine ya kijamii hasa kwa vijana. So TikTok imekuwa ni chaguo bora sana, pia imekuwa ni chaguo pendwa sana kwa vijana. So inaelezwa kuwa mfanyabiashara Zhang Yiming mwenye umri wa miaka 41 pia ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya ByteDance inayomiliki TikTok amekuwa mtu tajiri zaidi nchini China kwa mujibu wa orodha ya matajiri wa Hurun China mwaka 2024. Utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola bilioni 49.3 huku ByteDance akipata ongezeko la mapato ya asilimia 30 mwaka uliopita kufikia dola bilioni 110. So TikTok ilizinduliwa rasmi Mei 2017. So naweza nikasema hivi, TikTok ni kweli imepata umaarufu mkubwa sana kwenye nchi mbalimbali za hapa duniani na ikiendelea kufanya vizuri. So tunafahamu kuwa migogoro ya TikTok na nchi ya Marekani kama kulikuwa kuna utata ndani ya miaka miwili iliyopita. So ishu kubwa ilikuwa ni Wamarekani wanataka kununua share kwa Mr. Zhang Yiming, wakidai share kutokana na wao kuamini kuwa TikTok imekuwa ikimlipa sana huyu bwana. So naweza nikasema Marekani ilikuwa ikihitaji kununua share kwenye upande wa TikTok baada ya kuaminika kuwa Marekani imekuwa ni nchi ambayo ni watumiaji wa TikTok wamekuwa wengi zaidi. So ilifika pabaya, Naweza nikasema Mr. Zhang Yiming alijaribu kukaa na baadhi ya Wamarekani ambao ni viongozi wa juu kuhusu TikTok kuendelea kubaki Marekani, lakini ikashindikana. Walimpa muda wa kutaka awauzie, lakini mwana kama akafikiria akaona mambo hayatokaa sawa. Na kwa hivi sasa walipofika, unaambiwa mahakama yaamua TikTok kuzimwa rasmi wiki ijayo Marekani. So unaambiwa kampuni ya teknolojia ya kidigitali ya TikTok imetangaza kuwa itasitisha shughuli zake za USA Januari 19, 2025 baada ya uamuzi wa mahakama kuu kuchelewesha agizo la kuwataka ByteDance kuachia umiliki na kuiuza kampuni nchini Marekani. Kufikia sasa hivi, TikTok nchini Marekani imepata vikwazo vingi baada ya sheria iliyopitishwa mwaka 2024 ambapo baadhi ya mambo ya mtandao huo yanadhidi ulinzi wa uhuru wa kujieleza. TikTok inathibitisha kuwa itafungwa nchini Marekani mnamo Januari 19 isipokuwa mahakama ya juu itapiga marufuku au kuahirisha sheria inayolazimisha kuuzwa. So iko hivyo, Marekani wanataka kuinunua TikTok, lakini mwana kama ameendelea kukaza, mwana amekataa kuiuza TikTok kwa Marekani hata kama ni kuchukua share, lakini kwa mwana anaona kama imekuwa ni ngumu. Mshikaji amekataa kama hivyo. So una kipi cha kusema kuhusiana na hii? So utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.